Jana jioni wakati tuko hapa tumezungumza vizuri kuhusiana na Pantev, jinsi ambavyo matarajio ya wanasimba yalivyo mengi. Mmeona wiki nzima hii hapa wanasimba wanaona kama tayari washachukua ubingwa. Hii furaha ambayo wanasimba walionayo, wanatamani iendelee kudumu, lakini hawana uhakika kabisa na chama lao.
Yeah, of course.
Ndio maana nikasema jana wakati niko hapa nikasema game moja tu watu wanamwamini Pantev kiasi hicho. Kwa nini game moja?
Unajua nikiwa nazungumza hivi tuna coach hapa atakuwa ananielewa. Kuna some details ndogo ndogo ambazo nilizizungumza jana. Namna ya Simba inavyofanya build up, unakuwa unaona namna ya mazingira ya timu inavyocheza, square passes, long range passes, vertical passes na walikuwa wanaonekana, na ni namna gani ambavyo kila mchezaji yuko tayari na mentality yake iko tayari, namna pattern ambazo walikuwa wanatengeneza meneja Dimitri Pantev, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana, jinsi ambavyo wanafanya build up yao, jinsi ambavyo wanatoka katika eneo la kiungo cha chini kwenda eneo la ushambuliaji, jinsi ambavyo unakuwa kuna namba 10 watatu.
Yeah. Yeah.
Nilizungumza nikasema Mpanzu, Neo, Maema pamoja na Jean Charles Ahoua. Alafu wale Anthony Mligo pamoja na Shomari walikuwa wanaongeza upana wa kiwanja. Unajua kuna namna ambavyo mwalimu hahitaji muda mrefu sana, lakini kuna some details ambazo mimi nikikaa hapa nikasema Romain Folz alikaa na timu yake na pre-season, lakini sikuona baadhi ya vitu ambavyo unaviona kwa Pantev. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukasema ni mechi moja, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana huko nyuma vilikuwa havionekani kwa upande wa Simba Sports. Kuna namna ambavyo mimi nilikuwa nahitaji mwendelezo hivi ambavyo anafanya Pantev. Ndio maana hata mwenyewe anakukwambia mimi sijaridhishwa na performance ambayo inaonyeshwa. Lakini unaweza kusema ni mapema sana kusema hivyo, lakini kuna namna vitu ambavyo vinaonekana ndani ya kiwanja, upambanaji wa kiwanja, kila mtu anapata nafasi. Hata ukimwona Yakub Suleiman anafanya makosa, unaona ile reaction yake ni ikoje, yani yuko tayari. Unaona hata jinsi ya kuanzisha mashambulizi, kuna wakati ana struggle na kuna wakati akipiga pasi pia zinafika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini mwalimu kuna namna ambavyo kuna vitu anahitaji aviboreshe, hususan kwenye selection, aina ya mtu anatakiwa aanze kusimama kwenye eneo la mwisho, kwa sababu tuliona Suleiman Mwalimu akianza kuna ile struggling kidogo, tofauti na Soa anapoanza ama Steven Desse Mukwala.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Pantev hizi wiki mbili amezitumia effectively. Je, ni mwendelezo upi ambao wataufanya kutokea hapa mpaka tunakoelekea?
Yeah. Kuhusu hivyo.
Ameshinda lakini hajaridhishwa.
Hajaridhishwa. Hii kauli mara mwisho nimesikia kwa Guardiola.
Mi wanasikia kwamba tumecheza vizuri lakini hatujapata matokeo.
Guardiola na Flick. Yeah.
Lakini huyu amesema kwamba ameshinda, yani in term of matokeo yeye ameona kwamba ni sawa lakini hajaridhishwa na kiwango.
Hajaridhishwa na kiwango. Yeah.
Lakini kwa mashabiki wa Simba na watu wengine wanaona kwamba kama vile kocha amefanikiwa na wamekuwa na imani naye. Hapo unaweza ukawaelewa kwa nini wanasema hivyo, kwa sababu kwanza Simba haijawahi kushinda tatu ugenini. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo sawa, toka washinde dhidi ya timu kutoka pale pale Eswatini walishinda mabao matatu pia dhidi ya wale walikuwa ni Mbabane Swallows. Of course ni muda mrefu kidogo tunazungumza.
Of course.
Kwa toka Fadlu ameichukua timu Simba hawajashinda mabao matatu ugenini na wala hawajawahi kuonesha performance ya kiwango kile. Na mashabiki wa Simba walikuwa wanataka kuona ni kitu gani ambacho tunaweza tukaenda tukacheza kwenye ule mchezo kisha tukapata matokeo. Pressure ilikuwa ni kubwa, kocha amekuja ndo mpya kwenye kikosi, lakini pia tunaenda kwenye mechi ambayo tunahitaji kushinda.
Yeah.
Ukichangia zaidi na namna ambavyo Nsingizini Hotspurs wao wenyewe walivyoipromote ile mechi, ikaonekana ni mechi ambayo inaweza ikawa ina uzito. Sasa baada ya ile performance ambayo Simba wameionyesha, japo ilikuwa sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mwalimu alikuwa anataka timu yake icheze, lakini Simba walifanikiwa kutengeneza nafasi na wakafanikiwa kuzitumia zile nafasi, ambacho ndio kitu cha muhimu zaidi kwenye football ambayo tunazungumza.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku bado mwalimu yeye, unajua mwalimu yote anapokuja kwenye timu lazima awe na standard ambayo ameiweka yeye mwenyewe akiwa anatamani timu yake icheze kwa kiwango gani ambacho yeye anatamani timu yake icheze. Kwa hiyo yeye kuzungumza vile inategemeana zaidi na kile ambacho yeye amekilenga timu yake ifikie kiwango gani cha kucheza, kwa maana imiliki mpira kwa kiwango gani, wachezaji wake wafuate maelekezo kwa kiwango gani. Kuna siku nilikuwa namsikia anasema kwamba wachezaji wake kuna muda walianza kucheza long balls kama ambavyo walikuwa wanacheza Nsingizini, kwa maana kuna muda waliingia kwenye mfumo wa Nsingizini, the way ambavyo walikuwa wanacheza Nsingizini mipira mirefu, na wao wakaanza kucheza vile vile, kitu ambacho amesema yeye hakuridhishwa na kile kitu ambacho wachezaji wake walikifanya. Kwa nini sasa wachezaji walianza kucheza vile? Kwa sababu inawezekana kuna muda ulifika wachezaji wakaona kwamba tumezidiwa kwenye namna ya kuposesi mpira, tumezidiwa kimbinu, Kwa hiyo tukaamua tu tucheze mipira mirefu ili itupunguzie sisi pressure kwa mpinzani, lakini pia tuwe tuna uwezo wa kujilinda wakati mpira uko kwa mpinzani.
Yeah. Kwani hata asikia mdau au afisa habari wa klabu ya Simba nimemsikia juzi anasema Simba yetu imerudi.
Imerudi.
Imerudi kivipi? Simba imerudi kivipi? Kwa game moja?
Sio kwa game moja. Mimi nafikiri Simba wamebadilika. Ukiwaangalia kwenye mchezo ambao wamecheza dhidi ya Nsingizini, performance ambayo wameonyesha Simba, nadhani kila shabiki wa Simba yuko sahihi kabisa kujivunia timu yake msimu huu kama itaendelea kuwa na mwendelezo wa kile ambacho walikifanya kule kwa Eswatini kwa Nsingizini.
Yeah.
Kwa sababu Simba ukiangalia namna wanavyocheza wamebadilika. Hata yani ukiwatazama baadhi ya wachezaji wanaonesha kama wameongeza morali. Kuna kitu ambacho kimeongezeka kikubwa sana kwa Simba. Kwa hivyo mimi naamini mashabiki pamoja na wakereketwa na wadau kusema kwamba Simba yao imerudi, mimi naamini wako sahihi kama itaendelea kuwa hivi, kwa sababu mimi nakumbuka Klopp wakati anaichukua Liverpool alisema kwamba anaomba atengeneze, wampe msimu mmoja aitengeneze Liverpool, airudishe Liverpool ile ambayo ilikuwa inafanya vizuri.
Yeah.
Nafikiri msimu ambao wakafanikiwa walifanya vizuri msimu wa kwanza, wakuchukua ubingwa wa England, lakini walifanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka alikuwepo Mourinho, alikuwa kocha wa Chelsea kipindi hicho, alikuwa amerejea tena.
Of course.
Timu ilivyokuwa mechi ya kwanza tu, namna Liverpool ilivyocheza, mashabiki wote wa Liverpool pale Anfield walikubali, wakapiga makofi kwamba kweli timu yetu imefanyaje, imerejea.
Chama ili hapa.
Na kweli Liverpool mwendelezo wao ukawa ni ule ule, timu inacheza, inashambulia sana na inazuia. Na hilo ndio lilimfanya Jurgen Klopp afanikiwe na Liverpool yake hata kwenye msimu uliofuatia akabeba na ubingwa. Kwa hivyo kwa Pantev kuanza vizuri na Simba dhidi ya Nsingizini, naamini ni taa ya kijani inaanza kuwaka kwa wekundu wa Msimbazi. Pengine kama itaendelea kucheza hivi ambavyo inacheza, itafanya vizuri sana kwenye ligi ya Tanzania msimu huu, hata katika michuano ya kimataifa pia.
So upepo wa kocha mgeni. Yaani kocha mgeni.
Sio upepo, kwa sababu timu tayari ishatengenezwa.
Unajua
Yaani Simba ukiangalia tayari imeshatengenezwa. Aliitengeneza Fadlu, ameiacha Simba iko imara. Naamini Pantev anakuja tu kuongezea. Huenda yeye ndo akatembea na upepo wa Fadlu.
Okay.
Simba kufanya vizuri.
Hapo hapo. Tuzungumze usajili wa Fadlu, mpira wa Pantev.
Unajua mwisho
Yani inakuwa kama Nabi alivyosajili mwishoni akaondoka akaja Gamondi.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji aliwaongeza Nabi, akaja Gamondi akatembea nao.
Si ndio maana nakwambia usajili ambao amefanya Fadlu inampa urahisi coach Pantev kucheza aina mpira ambao unataka, kwa sababu amekutana na wachezaji sahihi ambao hujasikia amelalamika kwamba kuna nafasi fulani tofauti na makocha.
Of course inakuwaga hivyo wakati mwingine. Unaweza ukaenda mwalimu kwenye timu kuifundisha. Wewe una falsafa zako, una aina mpira wako ambao unahitaji uwe na wachezaji wa aina gani. Sasa unavoenda kwenye timu ukakuta wachezaji wapo wa staili ile ambayo wewe unawataka na wanaendana na falsafa yako, timu lazima itafanya vizuri na wewe utaonekana ni mzuri kwa sababu tayari umekutana na vile vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji.
Okay. Ndio faida pia ya kusema.
Na mwisho wa siku kama Simba watafanikiwa, ambaye anastahili kupongezwa zaidi atakuwa ni Fadlu Davids.
Yeah.
Kwa sababu inawezekana ndo mtu ambaye alichukua Simba kwenye mazingira magumu zaidi. Simba imetoka kushika nafasi ya tatu kwenye ligi.
Yeah.
Then wakamwamini msimu wa kwanza wakasajili wao, msimu wa pili ambao ulikuwa unaenda kuanza kwa asilimia kubwa amehusika kwenye usajili Fadlu Davids. Kwa sababu kwa nini nazungumza hivi, kuna scenario ambazo zinaweza zikawa zinakuthibitishia hivyo, kwa maana kuna wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa kwenda kujiunga na Simba, wengine walienda hadi kwenye timu, lakini mwisho wa siku dili zao zilifeli kutokana na uwepo wa kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo hii inakupa faida, inakuonyesha kwamba pale ambapo viongozi wanakuwa wanaweza wakamwachia mwalimu akafanya usajili, kuna namna mnaweza mkafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni project ambayo Fadlu alianzisha, then mimi naitazama kama inaweza kuja kufanikiwa zaidi chini ya Pantev.
Ukiambiwa ambacho tunakizungumza hapa.
Yani
Ungekuwa ni viongozi wamefanya usajili, mimi naamini huyu mzee angekuja akasema bado wachezaji hapa.
kwa maana kwa maana
Kocha ule yani usajili ambao unafanywa na kocha, akija kocha mwingine utajua tu kwamba usajili umefanywa na kocha.
Guardiola aliwahi kumwambia Bakari Sanya, Samir Nasri, Gael Clichy pamoja na Yaya Toure watafute timu.
Gael Clichy, Of course.
Wakati huo bado yeye hajawa kocha wa Man City kwa sababu alikuwa anawaangalia aendani nao na aina mpira ambao yeye anaufundisha.
Na unajua kwenye kocha kufanya usajili, kocha akiwa anafanya usajili anaangalia madhaifu ambayo yalikuwepo kwenye kikosi chake msimu uliopita. Kwa maana kuna eneo fulani mimi nilikuwa na watu wazuri, Lakini kuna eneo hili ambapo kulikuwa kuna udhaifu na kuna eneo fulani ambayo ilikuwa inahitaji kuongezea nguvu ili timu iendelee kuwa bora. Kwa maana akishafanya hivyo, hata kocha mwingine ambaye atakuja hawatakuwa wanatofautiana sana na kile ambacho yeye alikifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kama unapata kocha mwingine, ndio maana kuna makocha wa project na kuna makocha ambao wanakuja kuichukua ile project iliyotengenezwa, then yeye akaenda kufanikiwa kuchukua makombe. Kwa mfano unaweza kuwazungumza, mfano mzuri ni Chelsea, pale ambapo Frank Lampard alikuwa na timu, then baada ya hapo akaja Thomas Tuchel ambaye alikuja kuichukua Chelsea mpaka to the top, ikawa hadi mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo kuna namna pia namtazama Dimitar Pantev kwenye mrengo huo, kwa maana anakuja kuichukua project ambayo Fadlu alianzisha na ilifika sehemu fulani kwa zaidi ya 70% ilikuwa inaelekea kufanikiwa. Then yeye anaweza kaenda akafanikisha na Simba walau wanaweza wakarudisha walau hata kombe moja ambayo waliyakosa kwa miaka 4.
Ule mpira ambao Simba walicheza kule Eswatini ulikuwa mpira mzuri sana. Na kama ataendelea kuwepo na kuifundisha Simba staili ya mpira ambao waliucheza, watafanya vizuri.
Mimi namsubiria Namsubiria kwenye ligi.
Kwenye ligi tayari Simba anafanya vizuri, tunamuona.
Ilikuwa chini ya Matola.
Sawa, chini ya Matola, lakini tayari wana mwendelezo wa kufanya vizuri.
Nasubiria nione Nione pira la Pantev ligi kuu.
wanashinda goli 3-3.
Si tarehe 30 Ali Hassan kule dhidi ya TRA.
Kwenye ligi hizi timu kubwa zinaweza zisiwe zina shida sana.
Okay.
Kwa sababu tayari wanajua namna ya kushinda mechi zao kwenye ligi. Yaani kwenye ligi hata akipewa Matola
kuna game anaweza kilichomponza Folz
akazishinda. Lakini sasa
Kwenye ligi.
performance wise
Of course kwenye michuano ya kimataifa sidhani kama Folz ukitoa game moja dhidi ya Striker.
Ndo game ambayo imemtoa. Yaani kilichomuondoa
Game ya Mbeya City.
Folz kaondolewa kwa sababu game ya Mbeya City.
Game ya Mbeya City.
Folz ameondolewa kwa sababu hakubaliki kiujumla.
Kama kocha hakubaliki, kwa nini ulimleta?
Yani Abu sawa. Ndo kocha wa kwanza kushinda ngao ya jamii akiwa na Young Africans, mashabiki wamkubali.
Kocha wa kwanza.
Kocha wa kwanza wa Young Africans kwenye misimu yote minne ambao amemfunga mtani na amechukua kombe na kocha hakubali.
Uliona mechi ya Simba na Yanga walivyocheza. Kwa lazima mashabiki wasimkubali hata
Sasa hiyo scenario ambayo anazungumza Lissu. Hiyo scenario mbona ipo unyamani pia.
Yeah.
Pantev na Bosimo. Bosimo alikuwa apokei simu kwa sababu alikuwa mkubali Pantev.
Sasa sio kwamba alikuwa mkubali. Yaani
Kocha JKT alishachomoa kitambo.
Unasikia?
Pantev. Sawa.
Kutokana na CV yake.
CV, lakini Of course, hata lifestyle pia ya Pantev.
na vyeti vile kipindi kile.
Alikuwa anaamini Pantev anakuja kuharibu wachezaji. Watu wakwambia usijaji kitabu kwa kuangalia cover. Kitabu kitakuwa kimeandikwa mabata wadogo wadogo afu ndani kumbe kina michongo ya hela. Sasa wewe mchukue.